Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bado tupo katika maonesho ya kilimo ya kimataifa ya Nane Nane kwa mwaka wa 2024. Na leo tumekutana na watu mbalimbali tukiwauliza, je, unaposikia neno kataa rushwa jenga Tanzania unaelewa kitu gani? Tukutane na baadhi ya watu ambao tumeweza kuongea nao na kuhojiana nao na tusikie ni wana yapi ya kutueleza au wanaelewa nini wanaposikia hili neno kataa rushwa jenga Tanzania. Karibu.
Tunapokataa rushwa kwenye uchaguzi tunajenga nchi kwa sababu tutapata viongozi wenye sifa. Viongozi ambao wanatoa rushwa maana yake hawana sifa, watakaa kutokana na uwezo ambao wako nao. Kwa hiyo tunapoikataa rushwa tutapata viongozi wenye sifa ambao watatuletea maendeleo kwenye mitaa yetu na kwenye nchi kwa ujumla.
Rushwa ni mbaya sana. Rushwa ni adui ya haki. Kwa hiyo kama kila Mtanzania ataamua kwamba sitopokea wala kutoa rushwa, tutapiga hatua. Kwenye eneo letu la kazi tu, rushwa ni kitu ambacho tumekipa kipaumbele kukipiga vita. Ukiangalia hata nikikutumia leo hii barua, pale chini utakuta kuna maandishi yanasema tunapiga vita kupokea na kutoa rushwa. Na endapo utajulikana umepokea au umetoa rushwa, adhabu yake ni kufukuzwa kazi.
Manufaa ya kwanza, wananchi wanapata kujiamini juu ya serikali yao na utawala wao. Ya pili, kwamba uchumi unaongezeka, uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa jumla, kwa sababu kila mwenye haki yake atapata. Sawa? Ina maana kwamba kila mmoja atakuwa yuko huru kufanya kitu na hakika kwamba anachokifanya ni haki yake na anachokipata ni haki yake.
Rushwa athari zake kubwa ni kuangamiza au kutokomeza maendeleo ya nchi pamoja na jamii. Na nahamasika kwanza, nahamasika kuipinga rushwa na mizizi yake yote.
Mtazamaji, umesikia na kujionea ni kwa namna gani ukikataa rushwa utaijenga Tanzania. Tukumbuke kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.